Wanaosema kwamba Inspector Haroon zamani alikuwa analelewa na mambo ya kulelewa alianzia zamani kwa wasanii, unawaambiaje?
Yaani nimelelewa sijaelewa. Yaani ile
Yaani babu naye alikuwa Mario kipindi.
Bwana, katika mtu ambaye sikupata bahati ya demu mwenye hela akainvest kwangu, ni mimi.
Wife alikuwa anafanya kazi lakini benki ala.
Lakini sasa kazi mshahara si wa kwake bwana.
Mnakula wote.
Yeah, sometimes ndio anaweza kawa namuhurumia mzee bwana, nimekata lingi nini bwana, chukua milioni ifanyie mambo yako.
Ah bana.
Ndio maisha, tunasaidiana of course, lakini sikuwa kwenye kulelewa kwa kweli.
Swala la kulelewa unalizungumziaje sasa kwa wasanii linalowakuta sana vijana ambao hawapendi kushughulika?
Hiyo ni mbaya kidogo kwa sababu unabweteka, sometimes unakuwa mtumwa. Wakati mwingine inaweza kawa siku umemkorofisha yule ambaye anakulea, alafu akakutupia mabegi nje, inakuwa baraa. Manake kuna swaiba wangu mmoja ilishawahi kumtokea hiyo kitu, akaumia sana, ikabidi nianze kumweka chini, kumfanyia counseling, kumpa chakula cha udongo. Ndugu yangu, kumpa chakula cha ubongo ili kusudi aweze kukaa sawa, mentality yake ikae kwenye level, kwa sababu alikuwa kwenye upande huo. Mdogo wangu kabisa ambaye nilikuwa naye kabisa kabisa kwenye industry. Kwa hiyo baadaye sasa yeye akasema da, kweli bwana, si mwingine Ruten Kalama. Baadaye akasema da brother, kweli ulikuwa unaniambia pale ilikuwa sio na hivi na hivi na hivi, lakini sitaki kwenda deep kwenye hiyo sababu nitaamsha mambo mengine ya nyuma.
Wanasema babu, umeshindwa kabisa kupinduka na upepo wa sasa, umebaki unatumia upepo wa zamani tu ngoma zako. Huu upepo mpya umekushinda kabisa.
Sio kweli. Haijalishi hata takriban ukikaa miaka 5, 10, 20. Unajua soko limechange. Kwa hiyo tunasoma, inabidi tuingie deep, tuangalie watu wetu wanahitaji nini. Bado sisi tuna fan base wengi tu. Washabiki wetu bado wanahitaji burudani. Kwa hiyo kukurupuka kufanya kitu ambacho unaona kabisa kimesikilizwa siku 3, siku 2, wiki, mwezi, nyimbo inapotea, ni jambo ambalo mimi kwa mimi ambaye nimefanya mziki nyuma kidogo, kwa kweli silipendelei. Na ndio maana umeona kimya changu, na wengine wanaweza wakasema hivyo wakahisi kwamba natembelea upepo wa nyuma, lakini kwa sababu nilitengeneza nyimbo ambazo zinaishi, na ndio maana upepo wangu wa nyuma bado nautembelea, kwa sababu watu bado wanahitaji kusikia raha na burudani. Lakini niwaambie tu kwamba tunathubutu na tumethubutu na tunarudi, kwa sababu watu imekuwa kero kubwa kwenye page zetu huko Instagram, Twitter, Facebook. Bwana babu vipi, tumemiss shombo, tumemiss ile style, tumemiss mitindo hiyo. Kwa hiyo tulikuwa hatuna uharaka, kwa sababu kama unavyojua soko saizi wewe mwenyewe unaliona, investment ya mziki iko kubwa sana. Ukitaka kufanya video lazima uifanye kwenye upana huo, ukitaka kufanya audio lazima uifanye kwa upana huo. So mawazo na maoni ya watu wengi, si tunapenda kushare nao na kuwasikiliza wafani wetu. Anakuambia bwana, tungetamani siku moja tunasikia unafanya na Bonnie Love, producer wa zamani, tungetamani ngoma ufanye na producer P-Funk Majani, Master J na nini. Hao watu tumeongea nao na wako radhi kufanya na sisi. Kwa hiyo next project zinakuja, wasiwe na haraka ya kutaka kusikia ili waone kweli upepo huu wa sasa hivi umetushinda au la. Wakishasikia majibu hayo ndo watatoa majibu sasa kusema da, jamaa amerudi lakini katuangusha, lakini jamaa amerudi yuko perfect, yuko vizuri, tumempokea. Ni hivyo.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kufanya kazi na P-Funk Majani kipindi hicho, eh?
Yeah man, yeah man, yeah man.
Ni kweli P-Funk anawapiga sana pesa kwenye digital platform?
Da, hiyo siwezi kwenda deep huko, lakini hajawahi kutokea kwangu mimi. Na of course kwanza P-Funk kusema kweli aliishi na watu na alifanya kazi na watu wengi sana. Na ukiangalia huko nyuma wasanii wengi yeye alikuwa na wasign kama rebo, lakini ilikuwa kama kienyeji tu, no contract no nini, ana kurekodi music na karekodi wasanii wengi. Karibu asilimia 80 ya wasanii wa Tanzania wa mziki wa hip hop ya Tanzania, tuseme rap ya Tanzania, mziki wa Bongo Flava Tanzania, wengi waishafanya na au maproducer wakubwa tunawataja. Na kwa kipindi hicho cha nyuma ukiangalia, yani mziki sio kwamba ulikuwa kwenye hizi audio. Sometimes producer anakuambia bwana, mimi nakupa tu bonus track. Mimi nisharekodi nyimbo karibu 3 kwa Majani, offer tu, sijalipia chochote. Lakini leo hii kama tunapeleka kwenye platform hizi za social network, ndio tutasema tutakaa na yeye, tutabageni, kwa sababu yeye ame create beat na mimi nimetoa mashairi. Kwa hiyo lazima nimwangalie kwa namna moja au nyingine, siwezi kuweka tu kienyeji kwa sababu naheshimu uwezo wake wa ku create hivyo vitu. Kwa hiyo niseme si kweli kwamba hilo chini ya jua yanazungumzwa mengi, lakini mimi kwa upande wangu na thubutu kusema haijakuwa hivyo. Yeah.
Dully Sykes wiki iliyopita ame make headline sana, amesema kwamba wasanii wakongwe Wasanii wakubwa ambao walishatengeneza majina makubwa. Nyinyi hamtaki kufanya kazi na wasanii wadogo, like new generation kama kina Lody Music, kwa sababu mnahisi kwamba mnatumika vibaya.
Yanaweza yakawa sahihi majibu yake, kwa sababu pia mtu anapotaka kufanya labda kumshirikisha mtu anaangalia. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa anataka kukutumia kama ngazi, so kuna wakati mwingine anaweza kawa anakutumia vizuri pia. Kwa hiyo hiyo inalingana na tabia ya mtu na makubaliano yenu, agreement zile, mikataba ambayo mmeafikiana. So kuna wengine wanachukulia poa poa tu kwa sababu huyu ni brother na nini, msanii amefanya nyuma kidogo akachukua nyimbo yako akapita nayo akaenda akafanya, alafu baadaye akakupigia simu, nimefanya bwana. Kwa hiyo haiko hivyo kweli, na ndio maana unaona wengi wanakuwa wanaogopa. Kweli ni kweli, kwa sababu ya biashara ilivyo sasa hivi. Sasa hivi kila kitu ni soko, so hata nyimbo zetu sisi zinahitajika, na ndio maana tumekusanya baadhi ya nyimbo zetu tumeweka huko kwa platform, kwa sababu bado watu wanahitaji. Kwa hiyo milango kwa upande wangu mimi nasema iko wazi. Ikitokea msanii wa sasa hivi anaona kabisa kabisa nataka kushirikiana na Inspector Haroon, ananicheki tu, tunakaa chini, tunaangalia, tunakubaliana nini kifanyike. Labda amefikiria kurudia nyimbo yangu, anaweza akairudia, lakini kuna misingi ambayo ya kisheria tunabidi tukae chini tukubaliane kwamba bana, kwa sababu kuna kuweka kwenye platform, anaweza akaweka wimbo YouTube, akaweka sijui kwenye platform zote za social network, so kuna income inaingia. Mimi kama mwenye wimbo unanipa asilimia ngapi au unapata nini sasa kwenye nyimbo yangu? Kwa sababu wewe unaenda kutengeneza pesa na isha kwa ajira, na mziki ni biashara pia. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo naweza kusema Dully ameona kwamba labda kuna wengine wanatumia vibaya. Kuna namna hiyo na kuna namna nyingine ya kutumia kama yani mtu anakuwa hajari, kwa hiyo inakuwa sio nzuri na haileti discipline kwenye music industry.
Okay.
Yeah.
Nikikupa nafasi ya kumchagua legend ambaye amekuwa producer, ambaye amekuwa like kwa wewe, kwa maoni yako, kwa mtizamo wako, kwamba huyu kweli kwa sababu ya 1 2 3 4 anafaa tumuite legend kwenye upande wa producer, kati ya Majan, Lama pamoja na Master J pamoja na Dunga, nani unahisi kwako wewe huyu ndo utasema tumpe kile kibendera cha legend?
Hujataja wawili hapo, kuna Enrico wa Soundcrafters, kuna Maron Linje, kuna Bonnie Love, Boniface Kilosa.
Yes, niko na Mswahili. Yes. Sure. Nani unahisi tutaweza tukamsema huyu ndo mgongo wa Bongo Flava ama na mziki wa Tanzania kwa ujumla?
Ungenipa nafasi mbili ningefurahi sana. Ni wataji wawili, Master J na P-Funk Majani, kwa sababu hao wengine nasema kama waliacha kidogo kwenye wakawa na dili na shughuli zingine, lakini pia ni vigogo kwenye industry ya utayarishaji huko nyuma.
Basi wawili.
Lakini P-Funk, Alfani Majani na MJ Record Master J, umeona Bwana Kimario, hao watu waliendelea kustick kwenye muziki na kukusanya karibu wasanii wengi sana wa Tanzania wamepita kwenye njia zao. Wapo ambao wamehit hawajawahi kupitia kwa Master J wala Bongo Records, lakini nikisema 80% ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ni miongoni mwa wamepita katika njia hizo. Mimi nawajua wengine kina Farid, Fid Q na wengine wengi tu ambao wamepita MJs, wengine wamepita Bongo Records, ambao leo hii kwenye tasnia wamejengwa kupitia Bongo Records. Mmoja wapo ni mdogo wangu mimi Juma Kasim Kiroboto Sa Nature. Yeye amejengwa, ametengenezwa pale Bongo Records. Kabla ya hapo alikuwa anafanya nje, lakini nyimbo hazikuwa na mashiko. Baada ya kuingia Bongo Records watu wakatambua huyu ni Juma Nature, na safari yake ya umaarufu ikaanzia pale na kipato juu kikaanzia pale. Kwa hiyo kati yao wawili nasema ni ma legend kabisa kabisa.
Okay. Swali langu la mwisho, tukiachana na umaarufu na kazi kubwa ambazo umezifanya zinatambulika na jina lako lipo, kitu gani umepata nacho faida?
Yes. Yes.
Biashara gani ambayo imetokana na mziki, ama kitu gani, investment gani ambayo imetokana na mziki?
Da, mimi bwana nafuga bwana, mfugaji. Yaani mimi kuku nafuga kuku anaitwa Koroila, ile mbegu from India. Kwa hiyo nafuga kuku wa mayai, nafuga kuku ambao ni wa kienyeji lakini ni wanasema breeding cross, yani ni wamepandikizwa wale kuku. Kwa hiyo hiyo ni kitu imenipa faida nyingi sana katika upande mwingine wa sekta. Kwa hiyo na shamba langu Pale nahudumia vizuri sana hiyo mifugo na naweza kusema ndo ambayo inafanya watoto wapishane kwenda chooni na wapate zile school fees na nini, niweze kulipia school bus na vitu vingine vidogo vidogo, watoto wakaenda shule na nini, na njia chooni pia ikawiva, ni hiyo mifugo.
Okay.
Kwa hiyo ni
Chips mayai wewe ununue vibandani.
inagongwa tu chips mayai nyumbani.
Nyumbani.
Lakini pia mama mtu alivyotoka kuajiriwa wife, kwa sababu watu walinishauri, bwana wewe mbona kwenye ngoma zako natajataja sana misosi. Kwa hiyo tukafungua Amin Restaurant iko Mikwambe Chekechea. Siku moja nitakualika pale, inaitwa Inspector Haroon Food Court, Asali wa Moyo Lounge pale.
Kabisa, itakuwa vizuri.
Kwa hiyo pale zagazaga zote zinapatikana pale katika mwendelezo ule wa vile vitu ambavyo navitaja kwenye nyimbo zangu.
Okay.
Kwa hiyo pia hiyo ni ukiondoa mradi huo wa kwanza, huo pia ni mradi wangu wa pili ambao anasimamia mama mtu ambao unaniingizia income nje ya muziki. Yes.
Bana, sisi tukushukuru sana kwa time yako. Unabidi tualike bana, tuje tule huko restaurant.
Yes. Bana, kuna nafanya renovation, matengenezo kidogo. Kwa hiyo nitawaalika rasmi, nitachukua contract niwaalike mkija pale siku ya launch hiyo, siku ambayo tunazindua tena upya, na nyinyi msupport, najua mnaenda duniani.
Support na
Kwa hiyo hizi social networks zinatusaidia sana, online TV hizi, Dizim hapo naona wazee wenyewe hapa safi kabisa na Carrymastory. Bwana huyu hajanitafuta, mwambie Kari anitafute bwana.
na una jambo naye.
Nataka nizungumze naye mengi tu kwa sababu kuna next project inakuja.
Ashai kukusema ni?
Nachoshukuru kwamba hakuna news mbaya, hata akitafuta wapi hawezi kunisema.
Bana, shukrani sana.
Asante kwa time yako.
All right.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.